Kwa nini wakati mwingine tunakosea? Tunakosea kwa sababu hatumpi Roho Mtakatifu nafasi. Kwa nini wakati mwingine tunadumaa kiroho? Kwa sababu Roho Mtakatifu anasema hatutaki kutii. Usipotaka kutii, Roho Mtakatifu anakaa pembeni. Atasema mara ya kwanza, atasema mara ya pili, atasema mara ya tatu. Akishasema mara ya tatu, hiyo mara ya nne asemi tena, ananyamaza, anaondoka, anakuacha. Na akikuacha unabaki peke yako. Damu ya Yesu. Kwa si lengo la Mungu wewe ubaki peke yako. Si lengo la Mungu wewe upate tabu. Ni lengo la Mungu wewe ustawi. Kama ilivyo huu ni mwaka wa kustawi sana. Lakini huwezi kustawi sana kama hujampa Roho Mtakatifu nafasi. Utadumaa tu. Hatutapata kazi kubwa kukuhimiza njoo nyumbani mwa Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu atakusaidia. Roho Mtakatifu atakukumbusha. Roho Mtakatifu atakusemesha. Damu ya Yesu. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, hauko chini ya sheria, bali uko juu ya neema ya Mungu. Damu ya Yesu. Lakini Biblia inasema hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Hasira inapokaa kifuani mwa mpumbavu, maana yake Roho Mtakatifu hayuko ndani yako. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Najaribu kukuonyesha namna ambavyo umuhimu wa Roho Mtakatifu ni mkubwa kwenye kanisa, kwenye maisha ya mtu mmoja mmoja. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Ndio maana Yesu anawaambia mkae kwanza huko mjini mpaka mvishe uwezo utokao juu. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni kiongozi, Roho Mtakatifu ni mwalimu, Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia, Roho Mtakatifu ndiye anayetuombea tena kusikoweza kutamkika. Damu ya Yesu. Nataka uone umuhimu wa kumpatia Roho Mtakatifu nafasi. Roho Mtakatifu akusemeshe. Amen. Hata kwenye mavazi pia. Wakati unavaa tu unashangaa Roho wa Mungu anakukosesha amani. Amen. Anakukosesha nini? Unashangaa unabadilisha, unavaa mavazi mengi. Maana yake Roho Mtakatifu hataki wewe uwe kielelezo kibaya. Anataka uwe kielelezo chema. Damu ya Yesu.